Tunasoma habari za raia hapa anaitwa Daudi. Biblia inasema aka kajamaa kanaitwa ka Daudi, cha kwanza kalianza kukataliwa kwenye familia, sio kanisani, home. Mimi kijijini kwetu tumefuga ng'ombe, sisi kwetu tulikuwa na ng'ombe, kwa hiyo najua dogo ambaye anakabidhiwaga jukumu tu la kuchunga ng'ombe ni dogo ambaye anaonekanaga kichwani, yani we chunga tu ng'ombe. Na hiyo ndio life nimeipitia sana kijijini. Nilishare na nyinyi mara kadhaa hapa, nikaambiwa nikiwa kijijini, ndio maana kwenye familia yetu mimi ndio pekee nimeliwa na funza kuliko wenzangu wote. Kwa nini? Kwa sababu ya haso ambazo familia ilikuwa inazielekezea kwangu. Ukipewa assignment ya kuchunga ng'ombe, wewe ni vumbi vumbi, na wewe unaongozana na ng'ombe isipotee. Ng'ombe ikijisaidia, wewe ndio unafuatia kutoka inapojisaidia, ndio uko hapo, you are next from there. Una harufu zote, miguu ikaliwa na funza. Wenzangu wote wako smart, wanaenda shule, wakirudi shule wanapata time ya kufua nguo, kukaa, kusubiri utaratibu mwingine. Mi naenda shule, nikitoka shule, barikiwe sana Kabole ndugu yangu, nikitoka shule nikirudi, unaonyeshwa tu kidole kwenye zizi, vipi, hujui utaratibu? Haleluya! Nataka niwaambie wanaojua kijiji kinaitwa Masimbwe, kipo wilaya ya Ludewa. Mimi nikiwa pale kijijini, ndani yangu najua kabisa mimi sio level ya kuchunga ng'ombe maisha yangu yote. Hawa wananiona mchunga ng'ombe wa familia. Ukisikia kubarikiwa kufanya hivi noti ni kibibilia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wife utakuwa unanisaidia kushikilia sawa. Tutaongea vizuri baadaye. Haleluya. Nakwambia mke wangu ungenionaga siku hizo za kijijini, usingenikubali. I'm telling you. Niliishia wapi? Kwenye ushuhuda. Mchungaji anasahau sahau. Haleluya. Na ndani yangu mi naona kitu cha tofauti. Nasema naweza kuchunga ng'ombe leo, lakini mi sio mchunga ng'ombe milele. Mi sio mchunga ng'ombe wa familia wa kudumu. Leo ninapita tu kwenye haka kasehemu. Nikiwaambia walipokea wanielewi. Nataka niwaambie ushuhuda wa kweli. Niliwahi kutembea kwa mguu kutoka Masimbwe mpaka Njombe wa mguu siku 6. Polini napanda mlima nashuka. Kwa nini? Naikataa hali fulani ambayo wanaijengelea juu yangu ambayo sio ya viwango vyangu. Leo nataka nikutangazie wewe ulioko kwenye ibada ya leo, kuna viwango ni wewe unahitajika kuanza jitihada ya kutoka ili Bwana aachilie connection as you go, kuliko kumsubiri Bwana pale ulipo. Kuna watu watakuua kwenye position ulioridhika nayo. Haleluya. Nikaanza safari. Siku ya kwanza nikatoka kijiji kinaitwa Masimbwe nikafika kijiji kinaitwa Mkiu. Nikaingia Mkiu, njaa inaniuma. Hapo nimevaa kikoti na kipensi cha shule. Maana yake nisingeweza kuvaa suruali, maana nilikuwa kama naenda kuchunga ng'ombe. Kumbe ndio nasepa mwanangu. Na wacheki wale wazee nikasema hawa hawanijui. Wananichukulia poa. Mimi ni dhahabu. Haleluya. Dhahabu haiwepaki peupe peupe, inakaa katikati ya mwamba. Kaanza safari, nikafika hapo Mkiu, kulikuwa na shirika la ujenzi wa barabara linaitwa Benako. Ndio unaona kwenye mashirika ya barabara ndio wana vinyumba vikali, ndio kwa mara ya kwanza naona umeme. Nikaenda pale Benako. Mimi Mungu alinipaka neema kitambo. Nikafika kwenye ile shirika nikagonga nyumba moja, ganga ganga. Wanafungua. Huko wote wanaongea Kipangwa. Uve yuve ya. Ntike yune Emmanuel. Muswa muvaya. Ntike muswa mva mkhwekitula. Wibitahwi. Ndibita kulukalava ndiwe na pade na lipahilo ndio ndike ndiko na pade. Na ma confidence mpaka yote. Kuna wakati uhitaji confidence kwenye vitu tu vinapokaa vizuri. Kuna wakati mazingira yamekataa, unashusha ma confidence kama yote.